Refresh.
Yes, leo bwana tuko na Louis, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Nakumbuka the first time mimi nasikiza ngoma zake, ile ngoma ya Hennessy ambayo alifanya poa sana, lakini pia hata ile ambayo alikuwa featured na Musa Keys kutoka South Africa, Selema, ni moja kati ya ngoma ambazo mimi nazielewa sana. Lakini mara ya kwanza nilikuwa nazisikiliza au kuziangalia video zake, sikujua kabisa kwamba huyu ni Mtanzania kwa sababu ya the way alivyokuwa anaimba. Kuna ladha fulani hivi ya Kinigeria napata vibe fulani hivi ya Unyamwezi, uzungu mwingi. So watu wengi inawezekana tukawa tunafikiria au tunafikiria kwamba alikuwa ni sio Mtanzania, kwamba labda pengine ni Mnigeria, lakini sio kesi. Lakini baadaye pia napo tumeona hizo ngoma zimefanya vizuri sana kimataifa, na kuna namna ambayo inaonekana kama yani amepenya kiurahisi sana, kwa sababu watu wanaamini kwamba kwenye huu muziki wetu lazima kwanza uteseke. Yaani uteseke kiasi kwamba baadaye tukiona kwamba unapigwa kwenye mataifa mengine tuone kwamba naam, you deserve it. Lakini kwa upande wake inaonekana kwamba amepenya kirahisi sana. Lakini kwa sababu tuko naye hapa, atuambie kuhusiana na hilo swala.
Bro, mimi nimeaso sana. Mimi mwanangu sikufichi, mimi nimeanza muziki mwaka 2009. 2009 niko form 2 si form 1, nimeanza muziki, naingia studio serious, nalipa studio 50,000, 30,000, 10,000. Enzi hizo naenda studio, naenda wapi? Devi Makodo wale wakina na real kipindi cha Power 1, mimi naimba kile kipindi. Ni kipindi cha CD, like unachukua CD unaenda radio unaweka CD pale wa play CD yako. Sasa hivi things are going digital, man. Mimi nimeanza kuimba tangu kipindi cha CD, you understand what I'm saying? So nimeanza muda mrefu sana. Na kipindi mimi niko shule, mimi kwa muziki wangu nilikuwa nafanya muziki, mimi nilikuwa naamini masuala ya kuimba international, kuimba Kiingereza, kuimba flows tofauti. Mimi nilikuwa against kidogo na Bongo Flava. So ni muziki wetu, haimaanishi kwamba ukiwa Tanzania ndio uimbe Bongo Flava. Hapana bana. Watu wasikalili hivyo vitu. Tushavuka huko. So mimi nilikuwa naaminiki kwamba yo, I'm bigger than kuimba kitu fulani. Mimi naweza nikaimba kitu fulani. That's why nyimbo yangu ya kwanza kuweza ku go worldwide na kwenda Tanzania ni Hennessy ambayo imeimba Kiingereza tupu. Imenipa hayo maua, watu wameongea sana Kiingereza kingi, nimeimba Selema Kiswahili mule. Imeiti. Mkimuona hii ni Kiswahili typical, same fulani tu ambapo kwenye bridge nimeimba Kiingereza na ni hit nyimbo na siku ya pili tu bro. It's doing so good, man. Yeah.
Maso, maso, a DJ, DJ, Din Selema, a D, a da, a Din Selema, a DJ, Sela Din Selema, a DJ Monte, Some Din Selema.
Yes, hakuna ubishi bana, ngoma ya Selema ambapo Louis ndugu yetu ameshirikishwa kutoka kwa msanii kutoka South Africa Musa Keys inafanya poa, bado inatumika kwenye mambo mengi, lakini pia napo ilienda viral na bado inaendelea kufanya poa kabisa kwenye music industry worldwide. Na kuna namna ambayo ina mapokeo makubwa sana, lakini nikukumbushe tu pia napo ishai kutumika kwenye upande wa promo za majukwaa tofauti tofauti, kwa mfano kama Afro Nation, tukasema okay, this guy is killing it. Lakini sasa kwa sababu ngoma inafanya vizuri na sisi tunataka kujua kwenye upande wa maokoto, je, ndugu yetu Musa Keys sasa na yeye kuna upande ambapo jamani, huyu nimemshirikisha basi maokoto anaingia, au yeye kuna faida yoyote ambayo ameipata kwenye upande wa maokoto baada ya ile ngoma ya Selema kufanya vizuri sana worldwide?
Yeah, for real, man. Unajua muziki sisi muziki ambao sisi tunaitengeneza, especially mimi, ni muziki ambao unaishi. Ukiplay Selema leo, ukiplay Hennessy leo, ni nyimbo ambazo zinaishi milele. Ukiona nyimbo ya msanii ambaye ametoa nyimbo imekufa ndani ya wiki mbili, ujue yeye ndio tatizo. Sababu muziki umekuwa meant kwa ajili ya kuishi. So mimi naweza nikasema kwamba mimi napata milungula yangu, napata vibunda kama kawa kama dawa, na namshukuru Mungu kwa kufanya Selema na kufanya Hennessy na magoma mengine ambayo yamekuja na mengine ambayo nimetoa. You know, we all good, yeah.
Japo mwanzo ilionekana kama Musa Keys ni kama anajaribu kupiga pini, huyu nani huyu? Hata kiposti ngoma mwanzo alikuwa hakutaki. Sasa hivi imekaje kwenye mawasiliano yenu?
Musa ni mwanangu sana. Na mimi naongea naye almost, nimetoka kuongea naye wiki iliyopita tu. So haikuwa masuala kupiga pini, like unajua kila mtu anapambania mkate wake. Yeye kwa upande wake South Africa kule alitaka kuonesha kwamba hii nyimbo ameparticipate kwenye nyimbo, ndio nyimbo ambayo imemtoa. Ndio nyimbo ambayo imempa connection na Davido akafanya ile Unavailable, you know, ni kitu kama hicho. So lazima aipambanie Selema, na Selema ndio kitu ndio naweza kusema ndio nyimbo ambayo imemweka pale alipo mpaka sasa hivi. For real.
Oh, fresh tu kwamba yeye anaenda viral, wewe bado kiivo.
Mi viral nimeenda man. Yaani mi viral mi Selema imenipeleka Nigeria, nimeenda Nigeria, nimeenda Ghana, nimetoka hapo, nimepata collaborations nyingi. Nimepigiwa simu na Mr Eazi, nikatoka nikaenda South Africa, nimeenda South Africa, nimefanyaje, Nimefanya vitu vingi sana. Selema mimi imenipa heshima, imenipa plaque, imenipa vitu vingi. Na mipunga ambayo inaingia ni kwa sababu ya Selema. So kuna vitu viwili, anaweza kaa labda yeye anaenda viral sana duniani na nini kwa sababu ya watu walionao, connection alizonazo, alizotengeneza. Hiyo ni tofauti na mimi. Mimi naweza nikapata connection zangu za hapa na pale, na pia naweza nikapata connection pia za international, lakini siwezi kuwa sawa. Maybe binadamu hatuwezi kuwa sawa kila siku. Yeah, for real man.
Yes, moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuhudhuria katika uzinduzi Wana Man HQ pale chini ya Chino Kid, ambapo ndugu yetu Louis alikuwepo, na moja kati ya vitu ambavyo aliviongea ni kumpongeza, lakini pia napo kwenye the fact kwamba yeye kufanya kitu kikubwa na inaonekana kama amewapita wasanii wengi ambao wanatamani pia napo kufanya vitu kama yeye au kitu kama yeye ambacho alichokifanya. Lakini kwa zaidi kabisa tuko na Louis atuambie, inawezekana labda kwa upande wake na yeye anatamani kama Chino alichokifanya akifanye ama vipi?
Congrats cha kwanza kabisa, I'm very proud of him. Cha pili, cha tatu, tusimsahau na upande wa pili, you know what I'm saying, kwa sababu hizi nyumba tunazo na nini, at the end of the day tunafanya kazi, ni kitu kikubwa. Tumelala katika familia, I mean, tumelala katika mazingira mabaya na nini, tumeishi mazingira mabaya. Kila kijana alikuwa anatamani kufika katika point of where analala sehemu comfortably, mshanipata, lakini tusisahau investments nyingine. So this is a big thing behind me. Mimi mwenyewe sina, you know what I'm saying? Lakini mimi hapa I wish someday niwe na kitu kama hichi, built by my own na nini na vitu kama hivyo. So mimi binafsi ningependa kusema congrats kubwa sana. Hii inaonyesha utofauti na inatupa moyo sisi wengine na hapa moyo watu wengine. I'm telling you this, Chino amepita wasanii wengi sana. Like wengi ambao unaona majina amepita wasanii wengi sana kimafanikio, kiupendo na vitu vingine kama hivyo. So aendelee kuwa na love kwa vijana wenzake, wale wengine ambao walimpush na nini, ila awe very very careful na binadamu. Like, you know what I'm saying? So binadamu wengine watataka kutumia ile kwamba tulikusaidiaga, so they're coming back to you to destroy you. So anatakiwa apambane kwamba yo, nobody's going to destroy me. Smaller cycles are the winning cycles. You understand what I'm saying? Yeah.
Haters yao bana.
Haters bro.
Wanakuchanganya pia kwenye maisha yako.
Mi haters wananichanganya. Yaani mimi, yani bro, mimi yani mimi unavyoona lifestyle yangu mimi hapa jinsi nilivyo sielewekagi. Ndio maana wanangu akina Chino wanaita Chris Brown. Breezy ni mtu ambaye ukikutana naye unaweza kujua huyu ni msela. Lakini msela pana ambaye ana mitikasi, ana mibunda vyake na hela zake. Mimi niko very cool, niko very charming na nini. Haters wananisumbua kwa sababu nishaishi nao na wajua, nimesoma nao shule, nimesoma boarding huko na nini, so I know how people live here.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.